Mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania ameweza ku declare maeneo zaidi ya manne, nadhani matano, kuwa hifadhi za taifa kwa kipindi cha miaka 5. Mimi nadhani kwa kweli hii rekodi ni nzuri sana na inabidi tumkumbuke na kumwenzi. Hifadhi za taifa ndio kwa sisi wahifadhi ndio highest level ya uhifadhi Tanzania kwa maana ya wanyamapori. Yeye binafsi ameweza kuhakikisha kwamba maeneo takriban matano yamekuwa declared kuwa national park.
Nchi yetu kwa ujumla sasa ina maeneo ya hifadhi, yani protected land areas, lenye ukubwa wa kilomita za mraba 361,594. Hakuna nchi nyingine hususan kwenye bara letu la Afrika ambayo imetenga eneo lake kubwa kiasi hiki.
Yeye vile vile alikuwa instrumental katika kuanzisha jeshi usu la uhifadhi. Na nadhani tutamwenzi kwa hilo, kwa sababu baada ya kufanya hivyo tumeona vitu viwili vimejitokeza evidently. Cha kwanza ni jeshi limekuwa watu imara zaidi lakini vile vile wamekuwa na nidhamu ambayo itatusaidia sana kuhifadhi wanyama wetu. Kwa hiyo tutamwenzi zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunadumisha hili jeshi la uhifadhi, lakini vile vile linatusaidia katika uhifadhi wa wanyamapori na rasilimali ambazo yeye kwa kimsingi alizisimamia vizuri sana.
Hapa ndiyo wakati mwingine huwa tunashangaa watu wanaotutuhumu kuwa eti sisi hatupendi mazingira. Hiyo sio kweli. Kama tungekuwa hatupendi mazingira, tusingetenga eneo kubwa kiasi hiki au kuanzisha tena hifadhi hizi mpya tatu kwa mpigo.
Jingine ambalo nadhani tutamkumbuka Rais John Pombe Magufuli ni kuweza kuimprove infrastructure ya Tanzania kwa maana ya miundombinu. Kwa hiyo haya maeneo mengi ya uhifadhi yanafikika sasa hivi ama kwa magari, lakini vile vile hata kwa ndege yanafikika.